KASACO TV, we make it happen.
Yani eno babu, yani eno, yani tunzo eno Babu Jackson. Ubwelobe mwana aluta apambane. Ano ate amwelae o ano. Anabi o obimo kumu ona ondiela no se wakumu ao. Yani e. Namsao baulela no se. Ke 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 yana bongo bongo yana leshe. Membo wa mwane ti wakaluta zezeta. Yani e elu Kasako TV bi. Babu si mwenu nazawadiwa na zone. Msanii wa zone ya kwanza nzima aline de zone chance yo. Azawadine simu ya 550,000. Come on. Namba 20 Pro iyecho. Babu yane enwe naye bwana na de zone chance. Obo ebwa loli. Una achi. Ushi miziki nose miziki nabikonda o wenu Kongo inos. Washika lotano ale weni kela mbane mumtaro nlyanos. Taule ya emotumi ae. Byane bino e.
KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ladi aka Bro Snitch wakishua. Kama ilivyo ada kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba wiki hii, tuko naye hapa Gatuso Anyanga na nimeshikilia moja kati ya kitu ambacho kimemfanya tuwe naye leo kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba, na tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na hichi ambacho nimekishikilia mkono wangu wa kushoto. Pia nitakuja nikujuze vyote ambavyo vimeendelea kwenye wiki hii hapa. Ngoja tuanze kwa salama, afu nitakuja nikuletee vilivyojiri kwenye wiki hii hapa. Brother, mambo vipi?
Poa brother.
Ni aje?
Niko poa.
Jana tumeona mbwembwe zako nyingi sana kutokana na hichi ambacho nimekibebelea hapa mkono wangu wa kushoto. Hii ilitokana na nini?
Yeah, ilitokana na juhudi ya kazi ambazo nimezifanya.
Yes.
Na pamoja na kujituma sana.
Ndio.
Ndio.
Hii labda sio zile tunzo za blaza, unajua natakiwa kuchukua mimi na vitu kama hivyo.
Hizo sio hizo.
Ndio.
Yeah, hizo ni za nguvu yako tu, inapaswa utumikie nguvu yako ili mradi uchukue tunzo.
Ndio.
Ndio.
Wanangu wa Marekani sasa ningoja niwape hii moja kati ya connection ambazo zinabamba sana upande ule pale, kutokana na kile ambacho kinahusiana na tax return kule Marekani. KTS wako pale kwa ajili ya kukuhudumia ama kukupa service zote ambazo zinatakiwa kwa kule Marekani. Sio tu masuala ya tax return, ni mambo mengi sana. Wacheki kupitia namba ambayo inapita chini ya screen yako hapa kwa ajili ya masuala ya tax return, pia na masuala mengine mengi sana ofisi inashughulika na hivyo. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna nembo yao kubwa sana ya KTS, na nikwambie kama una W2 yako ndo wanakufanyia masuala ya KT ya tax return, lakini kama hauna pia wacheki wakutafutie W2 yako ili kuendelea na mengine. Na nikurudishe kwa Gatuso kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Tulikuona kwenye moja ya media ambazo ulionekana kusema kuachana na kundi yako, ile ilikaje?
Yeah, ilikuwa hivyo gisi mliona. Tuliachana kundi kwa sababu unaweza ukafanya kazi na kundi. Kwenye kundi kuna watu tofauti.
Yeah.
Kuna watu wana malengo ya kazi. Na kuna watu tu wanakuja kwa sababu nije tu nionekane.
Yeah.
Sasa mimi sifanyi kazi kwa sababu ya mtu aonekane.
Yes.
Mimi nafanya kazi kwa sababu na malengo ya kazi.
Yeah.
Na mimi nafanya kazi naona kesho, sioni leo au jana, hapana.
Yes.
Lakini kuna wasanii kwenye kundi wanafanya kazi tu kwa sababu ni kundi. Sasa mimi mambo ya kundi ndo sitaki kwa sasa hivi.
Yeah. Kwa uko tayari kuachana na kundi na kufanya peke yako ama wakijirekebisha uko tayari kufanya nao?
Wakijirekebisha nitakuwa tayari kufanya nao, lakini tayari na mimi nitakuwa nishaanza kufanya vya kwangu peke yangu.
Yes.
Yeah.
Upande wa management sasa, ile management ya mama ilibaki kule.
Haiwezi kabaki kule, mimi nikitoka ni lazima na management inifuate.
Yes.
Haiwezi kabaki.
Ma manager wanakuamini sana au ni wewe ndo mwenye connection yako?
Mimi ndo mwenye connection zangu na management zangu, na kifupi wananiamini sana.
Yes. Okay, vizuri sana. Ngoja tukurudishe moja ya vitu ambavyo vimetrend sana hapa kwetu ni kwamba nikutaarifu kwamba kitu ambacho kimetrend ni hiyo EP ya Nyago na uvalishwaji wa pete wa Dogo Zuu. Pia naamini unakutana na hicho kitu sana mitandaoni. Nikwambie ngoma ambazo zimefanya tu vizuri, tunaanzaga na namba 10 mpaka kufika kwenye namba 1. Namba ya 10 leo ni ngoma ya Nyagdi ambayo ni Sote, imeachiwa Februari 24, ambako mpaka muda huu ina viewers 190 mpaka muda huu hapa, ambako namba 8, sorry, namba 9 Kwa nafasi hii hapa ni ngoma ya Malvo Yedede ambayo ni Bangi Boy ambayo imeachiwa Februari 24, mpaka muda huu ina viewers 435, ambako ngoma yetu ya saba kwa nafasi hii hapa kwa zile ngoma ambazo tutakuwa nazo leo, ngoma yetu ya saba, yes, ni ngoma ya Team Striker Singomaza ambayo imeachiwa Februari 24 mpaka muda huu ina K3.8. Ni kurudishe kwenye nafasi ya pili, maana ngoma zetu leo ni chache sana. Nafasi ya pili ni nafasi ya Kendulo ambayo ni Pambio, imeachiwa Februari 21 mpaka muda huu ina viewers K3.9. Yes, na turudi tena kwa Gatuso kidogo kwa ajili ya kuendeleza hichi ambacho kiko hapa. Kwa upande wa director sasa, tunakuzoea unakuwa na director wako ambaye umemzoea ama tumekuzoea kukuona naye. Hii imekaaje kwa upande wako?
Ule director inabidi nifanye mabadiliko kidogo.
Yes.
Mtu akibadilika kabisa inabidi ubadilishe kila kitu.
Yeah.
Hadi na muonekano mimi mwenyewe nitabadilisha.
Yes, ni tutegemee muonekano wa aina gani? Kama hivi tunavyokuona ama ile yako ambayo tunakuzoea kwenye movie?
Ile ya kwangu nabadilisha muonekano wa mavazi.
Yes.
Napiga kanzu pale na suti juu ya kanzu.
Yes.
Alafu mtobo unakaa kichwani.
Okay. Okay, na unaona ukibadilisha muonekano kidogo watu watakuzingatia, yani watakuwa na kuelewa au vipi?
Watanielewa kwa sababu nitafanya vikubwa zaidi.
Yes. We ni moja kati ya wasanii ma comedian ambao mwaka jana ulichukua na mwaka huu umechukua. Nini ambayo ni siri ya kuchukua tunzo hii?
Siri ya kuchukua tunzo si ni kupambana tu.
Yes.
Wanafikiri ukiniacha mimi nipambane mwenyewe nitaweza kuchukua?
Utachukua tena.
Niliwaahidi hadi miaka 5 nitachukua hizi tunzo asipojiandaa vizuri.
Yes. Na kwa kazi zako kubwa ndo unasema unaweza ukachukua mpaka miaka 5. Unaona ni kipi ambacho kinaweza kikakufelisha labda kwenye kazi yako sasa?
Kitu ambacho ingenifelisha kwenye kazi yangu ni kundi yangu hii.
Yes.
Lakini nilivyogundua mapema hivi na nimeshachukua mwaka 2023. Naanza ya kwangu nachukua.
Yes. Okay, na upinzani wa mwaka huu kama ulivyotuambia kwenye red carpet yetu jana, lakini waambie tena ulikuwaje kwa upande wako?
Upinzani wa mwaka huu ulikuwa vizuri kwa sababu ameshindwa kulinganisha tu.
Yes.
Hamwezi mkanilinganisha na msanii wa serious afu eti anacheza na comedian ndani.
Yeah.
Hamna, ile tunzo ilikuwa napashwa niwe mwenyewe pale, yani nipige kura moja ya kwangu tu.
Yes.
Niende kuchukua tunzo.
Yaani uwekewe kwamba kipengele fulani ameshapita hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri kuona wengine labda. Kwa upande wako, na kutokana na kile ambacho wasanii wanafanya sasa, una lipi la kuwashauri kwa muda huu?
Wasanii wa muziki mimi nawashauri kitu kimoja tu.
Yes.
Kiupande wa wasanii wa muziki wanapambana sana.
Yeah.
Na nizidi kuambia wazidi kupambana, wala watu wasikate tamaa.
Yeah.
Sanaa ni ya kwetu, tupende sanaa.
Yeah.
Kiupande wa movie kwetu huku ndo naonaga kidogo sana tunakuwaga na kabaridi baridi, yani tunalalalala.
Yes.
Sasa vile sio vizuri, tuamke tufanye kazi, tujulikane na sisi kama tuna vipaji.
Yes.
Ndio.
Ukipewa nafasi ya kuchakachua sasa zile nafasi mbili ambazo ama zile nafasi zote ambazo tuliziona kwenye tunzo jana, useme wapi wamekosea na wapi wamepatia kwa upande wako, sehemu gani ambayo itakuwa ya kwanza kuhitaji kwamba hapa naona hapajatendewa haki?
Mie kwanza kiupande wa muziki naweza nikataja kipengele cha video bora ile ya muziki ile.
Yes.
Pale tumepigwa.
Yeah.
Ile haikustahili.
Ambayo ile ilikuwa ni nafasi ya Koro ya Vesimba ambayo ilipata nafasi ya video bora.
Ya, ile haikustahili kupewa video bora.
Yes. Kwa upande wako ulifikiri labda nini? Na maana kule kulikuwa na nyimbo nyingi sana.
Ungepatia nyingine nyimbo tu tofauti na ile. Hapana wimbo kama Koro ipate tunzo ya video bora. Sasa ile video ina nini kwanza ndani yake?
Yeah.
Haina kitu.
Lakini hapo ulisema kwamba kupambana, labda aliipambania ikapata nafasi.
Alipambania ikapata nafasi.
Yes.
Labda hivyo.
Yeah.
Lakini kiupande wa kuangalia video bora ile hata bila kupambania bwana. Wasio wanatia vitu kwa sababu ni kutiatia tu. Haistahili.
Yeah. Nafasi nyingine labda kwa upande wako
ni pale kumwigizaji bora wa movie pale.
Yes.
Pale nako tumepigwa na kitu kizito.
Na wewe ulifikiri nani pale labda kwa upande wako?
Mimi nilifikiria pale Dieudonné Anyanga au Michael Manga ndo naweza kachangia ugomvi pale kwa kupambania ile tunzo.
Yes.
Ushangaa pale Stafa mwigizaji kwa kazi gani na kipi ambacho amekifanya mwaka jana.
Yes.
Akipo.
Amefanya vitu vingi sana, nabii sijui nabii wa uongo na vitu kama hivyo, kama sijakosea na vitu kama hivyo.
Nabii wa uongo sio movie ya kutoa msanii awe mbora ile.
Yeah.
Ilo anadanganya tu. Si Michael Manga katoa movie hiyo hiyo ya Mwele Acha ambayo nimepitia mimi kwenye kipengele cha mchekeshaji bora.
Yes.
Alikuwemo. Katoa Maternelle ilikuwa kule kwenye movie bora. Unaona sasa wewe niambie eti sijui nabii Mswahili nabii nani hapo eti kafanya kazi. Hakuna kazi. Elocho pale angekuwepo. Kwanza amemwacha Elocho kwa sababu tu ya hivyo.
Yeah.
Walikuwa ameshalenga stafa mwigizaji achukue na basi ameshachukua. Tumeelewa.
Naona umelalamika sana kwa upande wako, labda watu na wenyewe wamelalamika hivi hivi kwamba ulikuwa ustahili kuchukua hii nafasi.
Nani mwenye alilalamika hivyo? Nani? Hakuna mwenye anaweza lalamika hivyo hapa kambini Nyarugusu.
Yes.
Hakuna.
Na labda tukiachana na hivi vipengele viwili, kuna kipengele kingine ambacho uliona labda kuna sintofahamu ziliendelea?
Utofauti na hivyo vipengele hapo sidhani kama kuna kingine ya sitofahamu.
Yes. Kwa upande wa Nyago, labda kuwa rapa, kuwa best performer wa mwaka kwa upande wako ilikuwa vizuri au?
Ilikuwa vizuri sana. Kijana amejituma sana mwaka huu.
Pia msanii bora.
Ndio.
Kuwa na lolote labda la kumwambia kutokana na kile ambacho alikifanya jana pale?
Mimi naweza nikamwambia tu azidi kupambana. Naweza nikapenda hata ya mwaka 2024 tena achukue.
Yes.
Itakuwa ni vizuri sana.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi zake nyingi sana, labda kwenye komedi zako. Ile inatokana na nini? Ndio ushabiki ama unapendelea sana kitu kama kile?
Na mimi nafanya kitu cha mtu ambaye ana bidii ya kile kitu.
Yes.
Siwezi nikafanya na mtu mwenye hana bidii. Nitakuja kukumbusha watu eti hey, kumbe naona yupo.
Yeah.
Inabidi nikumbushie yule mtu mwenye anafanya vizuri kwa ule muda.
Yeah.
Na mimi napita naye kwa ule muda.
Kwa hiyo unawashauri nini sasa makomedian wengine labda kwa upande wako?
Makomedian wengine waamke tu wasilale kama Kaluta Zezeta. Comedian gani mwenye hana mtandao wa kijamii TikTok? Hana. Sasa ni mchekeshaji gani huyo? Alafu anategemea je Anyanganyi Gatuso Anyanga Tunzo? Hafiki hata kidogo.
Ndio. Kwa mwaka jana kulikuwa na hitilafu kwenye akaunti yako ya TikTok. Hii ilikaaje labda?
Msharekebisha.
Ilirekebishwaje mwanangu, tuambie.
Mmerekebisha na hivi mambo ni bamba tu bamba.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao walitajwa sana na Nyago kwamba kwenye mitandao ya kijamii upatikani. Ulikuwa na lipi la kumjibu leo labda kutokana na ile chakata ya mwaka jana labda?
Nyago ni mpuuzi tu.
Yes.
Aweze akasema hivyo.
Yeah.
Alionilinganisha naye kachukua nini jana?
Yeah.
Hakuna alichochukua Kifaru Mabulo.
Yes.
So unalinganisha mimi na Kifaru Mabulo hivyo na akili kweli?
Ndio.
Hamna.
Oh, kwenye ule mtazamo wa Nyago naona kama kuna wengi sana wameanguka kwa nafasi alizoziweka. So unaona kama ulikuwa ni mtazamo wa sintofahamu kwa upande wake.
Alitazama uongo. Wenzake wanatazama vitu ambavyo viko serious.
Yes.
Sasa anatazama kwa sababu anafanya kazi na mtu fulani, inabidi niangalie mtu atachukua wapi. Anayechukua ni yule ambaye ana juhudi ya kazi. Na yeye ambao nimeonyesha kwake ndo juhudi za kazi. Kama alikuwa hajui juhudi za kazi, ndo hizi nimemuonyesha.
Yes. Vizuri sana. Na tuzingatie nini labda kwa upande wako mwaka huu?
Mwaka huu na vitu vikali sana vinakuja.
Yes.
Na movie yangu yenye nitachezea Burundi hapo inaitwa Toe Bolonde. Hiyo movie tayari ishakuwa, na subiria tu nikamilishe kila kitu na nianze pandisha movie.
Yes.
Yeah.
Labda nikurudishe tena mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV kwenye nyimbo zangu za leo ambazo niko nazo zimebamba wiki hii hapa ambako tuliacha namba moja. Namba moja ni ngoma ya Follow ambayo ni Mahaba, ambayo imeachiwa Februari 21 mpaka muda huu ina K6.6 ambayo ilikuwa ni namba moja kwa zilizobamba wiki hii hapa. Kutokana na hivyo nafikiri nimekutaarifu vingi sana kutokana na tunzo zetu hizi hapa ambazo kidogo nimeshikilia ya Gatuso Anyanga kwa muda huu hapa, vitu ambavyo vimebamba pia na festival yetu ambayo inaendelea huko. Nafikiri nilikujuza wiki jana kwa zilizobamba wiki jana festival yetu pia mpaka muda huu inaendelea kubamba na tunzo ndo kama hivyo sasa zimetrend sana mtandaoni, ambavyo hivi ni vitu ambavyo tunakuja kukuletea kila siku kwamba vinakuwa vimebamba kwa wiki hiyo hapo ambako leo tumemalizia hii, labda tumsikie Gatuso kabla ya kukamilisha kipindi chetu hichi. Una lipi la kuambia mashabiki mpaka muda huu?
Yeah, mimi naweza nikamwambia mashabiki tu wazidi kufuatilia kazi zangu.
Yes.
Kazi ni nyingi, bila wenyewe hapo kazi haziendi.
Yeah.
Na tunawategemea sana mashabiki kwa sababu ndo wanatutia hadi kwenye nafasi hii hapa tunafika ni kwa sababu yao.
Yes.
Wakituacha hapo no views.
Yeah. Kwa Oh, hivi mnaona kwamba kuishi kistar inaweza ikasababisha mashabiki warudi nyuma ama waendelee kuwashabikia?
Kuna maisha ya kistar yenye utofauti na ustar.
Yes.
Unaweza ukaishi kistar lakini huku ukajengea maisha yako kama ni ya kirafiki kwa mashabiki.
Yes.
Na unaweza ukaishi kistar huku ukijenga kiburi ndani ya ustar.
Yeah.
Hapo utafeli.
Yeah. Okay, vizuri sana. Nikwambie wewe mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umeyasikia mengi sana kutoka kwa Gatuso Anyanga. Pia nimekutaarifu mambo mengi sana ambako niombe tu kurudisha tunzo hii kwa muhusika na kama vile nimemkabidhi na mimi kwenye nafasi hii hapa ambako labda nilikuwa naye kwenye kipindi cha Zilizobamba leo, na nikushukuru kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimekutaarifu mambo mengi sana, na nikwambie tu tukutane kwenye kipindi kijacho wiki ijayo ama wiki inayoanza kesho, ambayo itakuwa imebamba sana. Mataarifa ambazo zitakuwa zimebamba tutakuja kukujuza pia, na niseme tu asante na tuendelee kupambana.
Kasaco TV, we make it happen.